Kwa mtu mwingine labda akicomment kwenye mitandao akasema Kajala naona ameanza kuwa mweupe, anajichubua kidogo.
Kama Zanana vile. Wewe bwana unaona nimekuwa mweupe?
Ah no, yani mimi yani kwa mtu ambaye anaweza kahisi kitu kama hicho.
Hapana, mimi sijawa mweupe.
Ah.
Ameglow.
Mimi mwenyewe nakuona huko vile vile.
Sawa, kwenye hiyo hiyo point ya kuwa mweupe ama kupendeza, tumeona kuna baadhi ya waigizaji na watu wenye majina wanafanya product zao kama ambavyo Sanana anafanya.
Yeah. Yeah.
Kajala hakuona kwenye engo ya kusema afanye, ama umewaachia wenzako wafanye kama alivyofanya Zanana, na ukaona acha utumie za wenzako tu, huna haja ya kufanya za kwako.
Yes, kabisa, kwa sababu sasa kila mtu akifanya afu tunafanyaje? Mimi natakiwa niende kwa Open nikanunue turmeric, natakiwa niende kwa auntie nikanunue mafuta. You understand? Kwa hiyo yani tunabidi tusapotiane. Auntie atakuja dukani kwetu pale Shop with Paula atanunua nguo, Jackie atakuwa nyumbani kwake anataka kutoka atatuma boda aje kuchukua nguo. Kwa hiyo tunasapotiana kwa design hiyo. Mimi niko kwenye huku, wao watabaki, you understand hivyo. Kwa mimi nimeleta mikanda kidogo ya kupunguza tumbo, watu watakuja wanunue nao wapunguze matumbo kama mimi ninavyohangaika gym. Kwa hiyo siwezi na mimi kwa sababu Jackie anauza turmeric na mimi nikalete turmeric. Sasa itakuwa ni fujo.
So wewe kwa upande wako biashara yako ni nguo, ndo kitu ambacho unaona unafiti.
Yeah.
Umeanza biashara ya mikanda ya tumbo, itawachanganya wengi kwa sababu wengi wanaamini wanaopenda kuvaa mikanda ya tumbo ama wanaoshauriwa ni wale ambao wametoka kujifungua. Umeianza kwa sababu Paula labda amepata mtoto, tukasema
Hapa. Alowaambia Paula amepata mtoto nani na nyinyi?
ako bado hajajifungua.
Tumeona kwenye mitandao.
Nani ambaye Paula ana mimba?
Kwenye mitandao aliposti wameonekana kama amejifungua.
Tulikuona wewe umembeba mtoto mdogo ndo tukajua
Watu wakahusisha, yani kitendo cha kubeba mtoto mchanga na mitandao ikahusishanisha.
mtoto mchanga.
Zile video yafu ni za zamani. Mdogo wangu wa mwisho alijifungua, yani ndo watu tu, unajua sijui watu wa Instagram wanakuwaje. I don't know. Yaani kitu wanaweza wakawa wako nacho, afu ghafla tu akaibuka, yani wakitoa hata kama ni kitu cha zamani, mtu ukiona unahisi ni cha leo. Lakini zile video ni za zamani sana na yule ni mtoto wa mdogo wangu. Yeah, ndio maana ukiona zile picha,
Kwa hiyo bado hajajifungua. Bado hajajifungua.
Alikwambia ana mimba?
Ah.
Alikwambia ana mimba?
Wewe kwa nini unajiita bibi?
Kwa Paula sio mjamzito.
Unajiita bibi?
Aliwaambia.
Si unajiita bibi
Anajiita bibi.
Sasa tu
sasa.
Sema ni bibi ajaye.
nikaamua nikaona tu umri umeenda nikajiita bibi. Kwani kuna tatizo gani?
Eh? Ndio kuvimba mashavu, miguu, Paula.
Nani amevimba mashavu? Nani amevimba miguu? Umemwona wapi?
Mpaka mikono jamani.
Umemwona wapi?
Eh?
Anyway, kuweka sawa tu
Shemeji yetu yule.
Okay.
Kajala, tuende nao vizuri. Mitandaoni wengi walivyoona mabadiliko, hata ile kupunguza kujiposti kwenye baadhi ya maeneo, wakaconnect ya kwamba ni mjamzito, na ni jambo la furaha, naamini kila mtu kupata mtoto na nini.
Yes, yes, yes.
Kwenye situation kuweka kama hajajifungua, tutegemee atapata mtoto mwaka huu ama tutegemee?
Inshallah kama ikitokea mtaona, kwa sababu mtoto hawezi kufichwa. Kwa hiyo ikifika tayari Paula amepata mtoto, wote mtajua, mtakuja hata kwenye 40 tutakula wote ubwabwa, tumtoe mjukuu. Au mnasemaje?
Ndio.
Sasa
Unajisikiaje lakini kwenye hiyo hali ambavyo ya kuja kuwa bibi ambaye
mimi I'm okay. Yeah, mimi sina tatizo. Kwani mjukuu mimi ananiharibia nini?
kwa sababu wengine wanaitafsiri ya kwamba yani mpaka leo hii kwa yani umezeeka, umri ushaenda.
Sawa, it's fine. Hayo ni wao wanavyoona, utawalazimisha waone vingine. Kama Paula yeye ameamua kuwa na mtoto, ni yeye, utamlazimisha? Au usiwe na mtoto au mimi nisiwe na mjukuu? Hapana.
Hebu ngojea mwana.
Kulifanya liwe sawa, kwa sababu tafsiri ya Paula kuwa na mtoto, wengine watasema kwa nini anapata mtoto labda nje ya ndoa na nini. Kulifanya liwe sawa labda na
Wao wanajuaje kama nje ya ndoa?
ina maana kwa lugha rahisi ameshaolewa tayari.
Wao wanajuaje? Sasa ndo wanakwambia, yani unajua vitu vingine hivyo ni vya familia, vitu hamvijui. Acheni tu mnavyoviona ndo mvione hivyo hivyo.
Na baba mtoto ndo huyu huyu ambaye tunamuhisi au tunamuona kwamba ni Marioni kama ndo anahusishwa, kwa sababu ndo yuko kwenye uhusiano naye.
Nyinyi mnaonaje?
Ndio iko hivyo ama haiko hivyo?
Kwani Majani anasemaje?
Sijui hata kuhusu nini? Kwa nini msimtafute mmuulize?
Kuhusiana na Omari labda
Kwa nini wewe usimpigie simu Majani?
eh?
Kwa nini usimpigie simu?
Tunamtafuta sometimes anasema yupo busy na tumpige, hebu mpigie kupitia namba yake.
Nikupe namba yake umpigie hapo. Ah, mpigie kwenye simu yako.
Okay, tuliona siku ya ilikuwa Valentine, eh?
Yeah.
Tuliona Paula amekutana na babake na tunataka kujua ilikuwaje, labda kwa sababu hatukuona muda mrefu.
Yeah.
Akakutana na babake akapewa zawadi na vitu kama hivyo.
Yeah, ilikuwa sawa tu, tulikuwa tupo tumeenda kuwatembelea.
Kwa sababu ilisikika mwanzo
Lakini jamani tumekuja kuongelea Zanana, alafu ni I don't know kuhusu nini?
tumalizane nawe kabisa Kajala. Haya maswali yetu ambayo
Tumekuja kuongelea Zanana.
Zanana healthy living.
Yaani ndio iliyotuleta hapa, amewaita nyinyi wote jamani. Kweli tunaanza kuongelea mambo ya mimba.
No, sio mimba, sio mimba hapa.
Mara ya majani.
Mambo ya majani.
Kidogo kwa sababu sio mama yake huko hapo bwana.
Sawa, unajua tumetamani kukuuliza Kajala, wewe sio mzungumzaji, ni moja ya waigizaji ambao wako cool sana, upendi kuongea ongea, upendi kujibu kila hoja.
Yeah.
So tukipata chance kama hii ndio maana tunakuuliza. Na moja ya kitu hata ungetamani utujibu, tulivyoona ile video ya Abigail alivyoongea kuhusu mtoto wako, wewe kama mzazi ulipokeaje, ulijisikiaje na ulikuwa na comment gani hasa kwa mtu kama yeye na wengine ambao wanaongea negative kuhusu mwanao, sababu ukiachilia mbali ule ni mwanao.
Okay. Kwa kweli kwa hilo no comment. I don't want to talk about it. Na nahisi mwenyewe Paula pia kutaka kuliongelea ndio maana amekaa kimya. Ila ikifika the right time ataongea.
Ikiwa inaendelea, kwa sababu nafikiri kuongea kwenu huenda ingekomesha au kuzuia kidogo yasiyo yanaendelea kuwa mwanao asiyo anaendelea kuwa attacked na mitandao, yaani kuonyesha kwamba hupendi hicho kitu, labda wengine kingewazuia tu.
Unajua vitu vingine, kila kitu ukiwa unakiongelea ongelea, yani mimi nahisi haileti maana. Unajua mwache mtu afikirie anachofikiria. Mimi ni mtu ambaye napendaga sana kukaa kimya. Na ukiniona siku nimeongea ujue ni hicho kitu kimenifika hivi. Lakini vitu vingine ambavyo mimi kwa sababu mtu mzima naweza nikavihandle. Lakini Paula yeye anakuwa hawezi. Kwa hiyo lakini nikimbembeleza nikimwambia hichi achana nacho, bahati nzuri ananisikia. Japo anasema yani umeniambia niachane nacho ile anakufa moyoni, lakini ataacha. Kwa hiyo vitu vingine tunaachana navyo tu. Kama mtu ameamua kuongea yeye ndo anavyohisi, unamwacha. Lakini kwa watu ambao wanatuzunguka na ambao wako wanatuelewa, wanajua ikoje. Kwa hiyo huwezi kubishana na kila mtu.
Sawa, sisi tunaamini Paula ni mtoto wa Kajala ambaye ni star, kwa ni mtoto wa star, ni mtoto wa producer mkubwa, kwa tunamruhusu.
Sasa wewe naomba nikuulize tu Vidox kitu kimoja. Wewe umeanza kumjua Paula kwa sababu ana date na wanaume?
Hapana, tunamjua kwa sababu yenu nyinyi, majina yenu ni makubwa.
Basi jibu unalo. Sasa utamjibu na kila mtu?
Okay.
Yeah.
So it's make you feel bad kuona watu wengine wanamchukulia kama ni yuko tu hana chochote anachofanya.
Off. Sio kwamba hana chochote anachofanya. Anavyo vitu vyake anavyofanya. Lakini mtu akiamua kumchukulia hivyo, mwache amchukulie hivyo. Lakini yeye mwenyewe anajua. Na sisi kama wazazi tutajisikia vibaya, yes. Na ni tulikuwa tunaongea na babake yeye hivyo alipanic na nini na nini, lakini kwa sababu ni maana nikakwambia vitu vingine tunaviacha. Yaani tumeamua kama mimi ndo nimeamua kuacha kabisa, mtu aongee chochote anachojisikia kuongea.
Hata kama anatembelea upepo labda kwenye
Mwache, si ndo ameona ndo sehemu yake ya kupita, sasa utafanyaje?
uone anakuwa anakuharibia brandi.
Sasa utafanyaje Vidox? Hata utasema muanze kupelekana polisi, sijui muanze kufanya nini, muone kama mnasumbuana. Vitu vingine ni vya kumwachia Mungu tu.
Naitwa Zanana, lakini wengi wamekuwa wakinifahamu kwa jina la Zanana Juice kutokana na kazi yangu ya kutengeneza fresh juice, lakini apart from that mimi ni mtu ambaye napenda sana masuala ya afya. So leo na kitu changu kikubwa ambacho nimetaka kuintroduce kwenu ni Zanana Health Living. Na nikisema Zanana Health Living ni kwa upana, yani tutakuwa tuna deal na vitu vingi sana kwa upana, afya ya ngozi, afya ya akili, afya ya joints na vitu kama hivyo. As I said earlier kwamba mimi ni mtu ambaye napenda sana masuala ya afya. Kwa hiyo kwa leo, I mean, before naona watu wamekuwa wakiniona zaidi nikiwa naelezea vitu vya afya, how to keep your health good na nini na nini hivyo. So leo kwa unyenyekevu mkubwa napenda kutambulisha bidhaa zangu mpya zinazohusiana na afya ya ngozi kwa ujumla. Kwa hiyo kama ambavyo mmekuwa mkinisupport kwa muda mrefu zaidi ya almost miaka 10 naweza kusema. Kwa hiyo nategemea pia support yenu kwenye hiki kitu kipya ambacho naenda kukifanya, ni afya ya ngozi kwa ujumla. Na apart from that, sijakurupuka tu. This project nimeanza kuifanyia kazi ni miaka 2 sasa, na kilichonifanya au kunichochea kufanya hii project kwanza ni afya, lakini pili mimi mwenyewe personally ni muhanga wa ngozi mbaya, especially kwenye swala la chunusi. Mimi huwa na chunusi nyingi sana. Kwa hiyo nilikuwa nimeshahangaika sana sana kuangalia ni jinsi gani ambavyo naweza nikaondoa chunusi zangu usoni, na naelewa hili ni tatizo ambalo linawaface watu wengi, chunusi zinaondoa confidence and stuff like that, kwa sababu naamini ngozi ni confidence ya kwanza. So from there nikaamua kufanya research and now we are here. As I said, it has been 2 years now. So kwa unyenyekevu mkubwa natumai mtaendelea kunisupport kama ambavyo mlikuwa mkinisupport earlier. Na Huyu rafiki yangu yeye pia tayari ameshatumia product zangu na ameona matokeo yake. That's why she's here now. So thank you so much.
Okay, asante. Mkaribishe rafiki yako naye tusikie.
Kwa hiyo
Mkaribishe Kajala.
okay. My friend Kajala Masanja, karibu sana, kwa sababu yeye ni miongoni mwa watu ambao tayari ameshazitumia product na anaona matokeo yake, ndio maana leo hii yuko hapa ku witness. So karibu sana.
Asante. Kwa niaba ya Zanana tunawashukuru sana kwa kuja na kutuvumilia pia kukaa kutusubiria. Mimi nikiwa kama rafiki yake nimekuja kumsupport kwa sababu anafungua biashara yake mpya na tunahitaji watu wengine pia wamsupport kama mimi ninavyomsupport. Zanana anapenda kama mimi, anapenda mazoezi, anapenda kula vyakula vizuri, anapenda ngozi nzuri. Kwa hiyo naona alivyokaa akatafuta, akaona ni kitu gani kizuri ambacho kinawafaa na yeye ametumia, ameona ni kizuri kwa watu, akaamua kutuletea. Mimi mwenyewe nina tatizo la ngozi sana, napataga sana pimples sana sana. Yaani zinanisumbua mpaka na kuna muda nakosaga yani hadi confidence. Kwa hiyo alivyoniambia na face wash na sunscreen na nini, nikamwambia ngoja tujaribu, kama ikinipenda na mimi nitakuwa wa kwanza kuwa convince watu watumie, kwa sababu siwezi kumconvince mtu atumie kitu ambacho mimi sijawahi kutumia, nitakuwa ni muongo. Kwa vitu vyake ni vizuri, havichubui, haviharibu, lakini unakuwa yeah. Kwa karibuni sana, mumsupport kama tulivyokuwa tunamsupport kwenye juice, tuje sasa hivi tumsupport kwenye beauty product. Yeah.
Okay. Sasa Nana, tuambie sasa kwa nini akawa Kajala? Tunafahamu una marafiki wengi sana. Yani una mashosti wengi sana. Kwa nini imekuwa selection ya kwanza umemwona Kajala anafaa labda kutangaza hii biashara yako?
As I said earlier, kwanza sio kwamba anatangaza. Umeona, kusema kutangaza unamaanisha kwamba umemlipa, ni brand ambassador. No.
Yeah.
Yes. Yeye tayari ameshatumia product zangu. But apart from that, mimi na Kajala naweza nikasema tunapenda vitu vimoja. Tunapenda sana masuala ya afya. Umeona? Na kama bango linavyojielezea ni Zanana Health Living. Kwa hiyo afya iko kwenye nyanja nyingi sana. Umeona? Watu wanaweza kaamini afya ni kufanya mazoezi tu, lakini afya ni kuanzia afya ya akili, afya ya ngozi, muonekano, how you live hivyo. So yeah, kwa sababu Kajala pia yuko kwenye hizo issues za afya, maana nikamwambia yes, yeah.
Bibi ajaye na tuambie basi kidogo,
Sawa, Zana.
Nipo hapa.
zitamfikia Paula mjukuu wetu?
Zitamfikia.
Eh?
Sawa.
Bila shaka kabisa.
Sawa, Zanana, hongera.
Asante.
Sasa hivi kumekuwa na trend ya watu kunani kwenye masuala ya hizi product za mafuta sana sana, sio na sabuni na nini. Labda utuambie wewe, nahisi umeona mitandaoni. Kwako wewe umejipanga vipi? Labda watu wanaweza wakajitokeza wakaanza kuingilia biashara na kukuharibia biashara yako. Tuambie moja ya challenge hiyo ambayo imejitokeza sasa hivi, na tuambie wewe unakuja kupambana nayo vipi, umejipanga vipi?
Kwanza kabisa mimi sijakurupuka kufanya hichi kitu na sijaamua kukifanya tu kwa sababu ni trend au nataka hela. Hapana, ni kitu ambacho mimi tayari nimeshangaika sana na ngozi na watu wataona before how I was. Yani huu uso wote ulikuwa umejaa chunusi. So naelewa ni kwa jinsi gani watu wanataabika sana. So mimi nimefanya hivi kwa kupenda kuleta solution, not because of money. Hela ni kwa asilimia chache sana, lakini nimekuwa nikiota nataka solution because najua ni kwa jinsi gani ngozi inaweza ikamnyima confidence binti wa kike.
Sawa, kuna wimbi moja kubwa unafanya product ambazo zinajihusisha na ngozi. Sasa hivi mtandaoni kuna trending kama alivyosema wenzangu ya biashara hii, na imeonekana kama baadhi ya wafanyabiashara ambao wanapata product hizi direct kama wanataka kuwaharibia wakongwe ambao wa Kariakoo au na maeneo mengine tofauti, yaani kwa kuja na bei zao kwa sababu ya kurahisisha na strategy zao za marketing. Hivyo wewe kwako vipi? Uko kwenye namna ipi ya kupush biashara yako pasipo kuingilia biashara zingine wakaona kama unaharibia, kwa sababu labda kuna mtu naye alikuwa anafanya product kama ya kwako yenye jina lake, lakini either wewe unauza cheap kuliko yeye, kitu ambacho anaweza kaamini unaharibu biashara yake kama ambavyo ndio iko mtandaoni.
Kwanza kabisa siko hapa kwa ajili ya kumharibia mtu. As I said, mimi natafuta solution kwa tatizo ambalo lina waface watu wengi. Umeona, na Niseme tu kwamba product zangu ni za kitofauti sana. Naweza nikasema kwa kauli moja, hazijawahi kuwa kwenye market. Yes, hao wote ambao unaojaribu kuzungumza kwamba wanaweza wakadhani hivi wakadhani, hapana, niko tofauti kabisa, wala hazitamuingilia mtu mwingine yote.
Kajala, umetumia hizi products ndio eh? Tunakuona unang'aa, umependeza, mashallah nini.
Naomba niache.
Labda unaweza kumhakikishia vipi kwamba mtu labda pengine hizi ni product ambazo pia hazibadilishi rangi, mtu anaweza akatumia na akaendelea kumaintain ngozi yake, isiwe labda mtu anaweza kusema labda zile products ambazo pia Kajala anaonekana kama amejichubua fulani.
Hapana, hazichubui. Hazichubui kabisa. Yaani zinatibu tatizo. Kama ulikuwa una chunusi, zitakutibu chunusi zako. That's it.
Wewe zimekutibu nini?
Zinanianza kunitibu mimi uso wangu always watu wanaonijua, uso wangu mimi unakuwa una chunusi. Tena napata, unaona ukiona nina madoa, napata chunusi kama majipu kabisa. Kwa hiyo zinanisaidia kukausha. Kwa hiyo siku zinavyoendelea nadhani nitapona kabisa, nitakuwa kama glass.